Ehe.
Taarifa nilizozipokea jana mwendo wa saa 11 mchana zinasema,
Ehe. Naam. 11 si jioni?
oh, inaweza kuwa mchana, inaweza kuwa jioni, upendavyo.
Jioni bro. Mhm.
Ndugu yangu, inasemekana hapa nchini Kenya,
Naam. Eka hii kitu hivi nitaka kuona macho. Ni nini bwana?
kwani kwako nyumbani uonagi macho?
Eh, alafu inue hivi. Kwani hujui kushika hiyo kitu?
Inasemekana hapa nchini Kenya yupo comedian mmoja ambaye kwa wakati mmoja alikuwa anaishi na mtoto wa kike nyumbani kwake kwa bedsitter
Ehe. Mhm. Before moe.
before amuoe,
Ehe.
before amzalishe, wana mtoto pamoja.
Oh, wana mtoto. Washatengana?
Waliachana kitambo na kutengana kwao hakukuwa rahisi.
Nishamjua. Ehe.
Walivutana, walisukumana, walitukanana, walivurugana.
Ishu nini?
Ishu tayari kuna mtu amenitumia ujumbe akaniambia siri fulani washamjua.
Yaani washamjua tu. Ehe.
Ishu nayopata na sijaithibitisha, manake naambiwa za chini ya carpet.
Taarifa za chini ya carpet. Ehe.
Nikaambiwa ukitaka mtu ambaye atakuthibitishia haya yote pigia mtu fulani.
Nani?
Nikasema sawa. Taarifa zinasema kwamba
Naam.
yule mtoto huenda ikawa vile alivyokuwa akikisia huyu comedian kwamba anataka DNA, huenda ikawa ni kweli, kwa sababu pressure ambayo iko ni kwamba watu wamemkudia sana, watu wamemkudia sana,
Mhm. Naam. Yaani anachapiwa nje sana.
wasanii tuna roho mbaya sana hapa nje.
Yaani huyu comedian huyu aliyekuwa mpenzi wake ambaye amezaa naye, inasemekana kwamba mtoto si wake kwa sababu alikuwa anachapiwa sana, na sasa hivi ana demu mwingine
Ndio, ndio. Ehe, huyu demu mwingine sasa apparently sio demu wake, ni bestie wa clout, umeelewa?
ni bestie. Chugui. Ehe.
Wa kupiga na yeye nini clout, lakini pia bado watu wana
Lakini pia bado kwani ana nguvu nini? Elio Mundu huyu mtu wenu kwani?
hawezi kosa nguvu, nguvu wako nazo.
Is it the only lawyer that is letting you guys down?
No, watu wanapenda tu kudhulumu watu wenzao tu hapa nje, wanajifanya wanaume.
Hey. Wewe wakati unadhulumiwa uko wapi? Wakati unadhulumiwa uko wapi?
Sasa
Ehe. Mwaya kaka. Ehe.
basi, paka majina ya wale waliomdhulumu niko nayo.
Ehe. Kama watu wangapi hivi?
Ndugu yangu,
Acha nzime mic nitajie wawili.
niko live, staki.
Basi nipe initials.
Staki.
Nipe initials peke yake.
Watu wanajifanya wanaenda theater kwenda kutulia na kuperform na kuonana na kutafuta gigs, kumbe wanatumia viti.
Kumbe wanatumia viti.
Sijafurahia mimi.
Ai!
Yes.
Sijua kuko dark kule ndani.
Sijafurahia mimi kwamba hata huyu mwingine mwenyewe amechukua aangalie aone vile mambo itakavyokuwa, kwa sababu the guy is not ready to date, kwa sababu ako haunted bado.
Kwa hivyo ndio maana theater zetu hazifanyi vizuri, mnaziharibu wasanii.
Wanachira theater, wanachira theater, wanachira theater.
Kakae, wacha tumtafute huko comedian ambaye anaombea.
Sasa huyo comedian ambaye anaombea, niliambiwa tu tafuta Shiti, huyo atakwambia kila kitu.
Ehe.
Hey, illiteracy is real my guy.
Yeah, this my guy. Mwanangu, yani katika comedians hapa nchini Kenya
Ndio, ndio, kama kuna comedy ni mbea.
mbea mwanangu, Shiti anaongoza listi, asikudanganye mtu
Shiti na mawali hakosagi kwenye stories kama hizi.
bro. Kuna alafu Shiti ukutana naye in 2 minutes ashakupatia umbea wa mwezi.
Ndio ashakwambia story like
2 minutes bro. Ile process ya kukutana naye supermarket ya kuchukua mkate na kwenda kwa kanta kulipa bro, una data hafu.
ndio. Bili mia tafute tu confirm tu kama ni ukweli, manake sisi ni watumwa na mtumwa hauawi.
So Shiti ana full data.
Niliambiwa oe Baruk, unataka information confirmation, pigia Shiti.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Mwanangu tafuta Shiti. Na ametulia sana mtu wangu bwana, long time bwana, tujaonana bwana. Tafuta Shiti. Shiti aje akate mzizi wa fitina.
Aitwa teacher Ishiti.
Shiti. Tafuta Shiti bwana.
Wanangu, yaani kama nilijua tu.
Kwa unasema
Yaani umbea haumpiti uboi. Umbea haumpiti
tafuta rafiki yetu bwana, long time tusalimiane naye.
DJ Shiti.
Inakuwaje bosi wangu? Tuangalie kama tampata kwenye simu tupige naye story japo dakika 2 tu. Oe Shiti.
Vipi?
Inakuwaje bosi wangu?
Freshi kabisa.
Kaka, tangu tuje huku Radio 47 na tujaongea bwana.
Umepotea sana, umenyamaza.
Halo, niko poa kabisa ndugu yangu.
Uko poa?
Uko hewani.
Kaka, uko hewani. Na kile kitu tunaenda kukuuliza kitajenga ama kubomoa career yako, kwa hivyo kuwa tayari.
Eh. Unaenda kuniuliza?
Kile tunaenda kuuliza kitajenga ama kuua career yako.
Ehe.
Umepotelea wapi?
Haiwezi haiwezi eh?
Mwanzo umepotelea wapi bro? Umepotelea wapi?
Sijapotea vile, ni kwa sababu nimekuwa sana na kuja maeneo ya Mumias huku.
Ehe.
Unajua nishafikia ile kiwango ambao nishakuwa ule mjomba ambao alikuwa anapelekaga wazazi hospitali.
Okay.
Na yule wa kuchukua CV za watu.
Unakumbuka Hapana, hapana. Wazazi wangu ni wazee saa hizi.
Okay.
Baba yuko karibu 72, mother yuko 60 na kitu.
Wow,
Sasa
Mm.
wow.
old age disease inawapiga.
Okay.
Naam, naam, naam.
Sasa baada ya kila wiki mbili lazima nikimbie huku
Inaeleweka hiyo.
Uwacheki.
Uangalie.
niwapeleke hospitali alafu nirudi.
Okay. Nice, nice.
It's allowed, it's allowed bro.
Nzuri.
Eh, ehe,
Sasa kaka, sisi tunataka kukata mzizi wa fitina kwa sababu bwana, wakati tunapiga umbea pia lazima tuconfirm.
ehe, ehe,
Hatutaki umtaje jina wala sisi hatujamtaja jina.
ehe, ehe.
Lakini umbea unasema yupo comedian mmoja best yenu sana.
Mm. Anaitwa Eddie Butita.
Si huyo.
Wewe tulia, usitaje jina.
Eh, eh, eh.
Si huyo. Huyo comedian mnamchapia sana bro.
Ah,
Yaani kaka, is not fair bro.
Venye mnamfanya si poa mazee.
Si vizuri mnavyomfanya.
Mi nafikiria unasema ati yule msichana wa mjini ambaye Eddie Butita alimchukua
Si hiyo. Hiyo achana nayo. Hiyo ni story ya siku nyingine.
anamaliza mali yake yote. Ehe.
Ile kwa mapenzi ya contract bro. Si sahi chali yake mwenye mwenye ashachukua na spend time na yeye. Huyu comedian ambaye mnamchapia wife wake sana. Bosi wangu, kwa nini wadau? Ni nini?
Ni yupi jamani? Mbona mnaongea hivyo jamani?
Unamjua.
Na tulivyoombewa hii story tukaambiwa uliza Shiti.
Ah, ah.
Shiti ana full data. Mwanzo alikuwa na demu.
Ehe, ehe,
Wakazaa naye. Apparently sio mtoto wake yule. Alafu sasa ako na mwingine.
ehe.
Yaani munamtumia vibaya sana ucomedian jameni. Ai! Shiti.
Eh, mna tabia mbaya. Ndio ni nani huyo?
Angalia. Ushamjua bila shaka, lakini wacha tujifanye hujamjua.
Eh, sasa
Ni Mluya.
Ehe.
inawezekana mimi pia namjua jamani.
Ni Mluya.
Haya maneno ni ukweli ama ni story?
Okay, ni ukweli ama ni uongo?
Ehe,
Au maneno ni ukweli ama ni uongo?
ati
Hayo maneno ni ukweli ama ni uongo?
jamani, aliyesema amedanganya.
Kivipi?
Halo, aliyesema amedanganya. Ni nani kwanza? Kwanza anasema amedanganya. Ni nani huyo? Ni nani?
Ni nani aliyetuambia story ama nani mwenye story?
Nani mwenye story?
Anakuwa economical na ukweli bro, hajatusaidia.
Hujatusaidia Shiti. Ungesema tu ni ukweli ama ni uongo tumalizane hii story.
Bas, tukuache uende.
Jamani, niacheni niende, niacheni niende kwa sababu nyinyi wanataka kuniweka mimi comedian ambaye najua kuwa msichana wa town anaitwa Eddie Butita.
Eh.
Unatupeleka mahali siko, lakini angalia, wewe usifall kwa hiyo shimo.
Ah, shimo gani?
Tumepata fununu kwamba amenunua mguu wa kuku.
Eh,
Kwa hivyo tunakuona tu mapema bro kwamba si nini.
unajua huyo dogo uzuri, pesa zinampeleka mbio.
Eh.
Amefungua supermarket moja pale Ruaka, amefungua nyingine Kitengela.
Eh.
Ana apartments ile kunaitwaje Imara Daima na Utawala.
Eh. Ehe. Ehe.
Nilimwambia hii mali ambayo uko nayo ndugu yangu mdogo, twende Butere tukatafutiwe bibi.
Eh. Ehe.
Kuna wengine hata nilikuwa nimeletea, nimebakisha, nyanyangu aliniletea kadhaa, nimebakisha.
Twende tukupatie.
Wachana wasichana wa Nairobi.
Aski. Shaingia 18 zetu bosi wangu, twenzetu.
Shukran.
Kwa heri. Ameingia mwenyewe katika 18 zetu.
Mwenyewe na ashamjua. Maanake tuingie kwenye gumzo.
Gumzo la Spoti, jukwaa lako mwafaka la makeke, mipasho na mihemko viwanjani.
Bwana, napenda kazi yangu
Hilo.
Hata mimi naipenda hii kazi.
bwana. Inakuwaje bosi wangu?
Mambo sukari.
Hali yako?
Hali chonjo.
Uko fiti?
Hebu niulize mwanzo. Kwa hivyo huu mbea.
Fanya yaliyokuleta hapa. Mnasemaga time ni kidogo na bado nataka upea wetu.
Hapana.
Fanyeni mambo ya spoti.
Wanangu
Leo umeamua kumwingilia rafiki yangu Shiti.
Yaani mwanangu, shiti, ukitaka data yoyote hapa Kenya, tafuta Shiti.
Tafuta Shiti.
Ai, inapendeza kweli kweli.
Ehe.
Otherwise mko fiti?
Tuko fiti bosi wangu.
Uko poa.
Hata mimi nafurahi kuweza kusema nanyi na kwa tuangalia angalia gumzo la sport.
Ndiyo.
Lakini kabla ya kuangalia mambo ya gumzo la sport, naona kwamba Arsenal wengi wanasema kwamba hatachukua ligi, lakini ameonyesha matumaini kwamba ana uwezo.
Ehe.
Na trust me not, Bill me anakuambia mechi ambazo zimesalia mechi 4 kwa mwana Arsenal atapata ushindi.
Na akipata ushindi katika hizo mechi 4, kikombe ndani.
Kikombe gani wewe?
Kikombe ndani. Kikombe ndani kwa nini? Unajua kwamba City amesalia pia na mechi, yeye mechi zake ni 7. Na ukiangalia mechi ambazo zimebakia kwa maana City ni timu ambazo ziko pale zinaburura mkia. Nazungumzia Everton, nazungumzia Brentford ambazo pia zinang'ang'ana pale chini. Na ukiangalia katika mechi ambazo mkutana nazo pale awali, huyu Brentford alimsumbua sana City. Everton akatoka naye sare katika mkondo wa kwanza. Kwa hivyo haitakuwa la kustajabisha iwapo City atateleza na Arsenal aweze kuibuka bingwa wa ligi kuu msimu huu. Wengi wataamini, mimi nakwambia
We can take it to the bank.
Unasema watavunja redio zao na TV zao. Hawataamini.
hawataamini, maana unajua kwamba walitarajia kwamba Arsenal jana aweze kupigwa Newcastle United.
Tunawaombea, tunawaombea.
Na jana nilikuwa kabla mechi kupigwa, tulikuwa na kauleni.
Ndio. Naam.
Nikamwambia kwamba iwapo msikilizaji anasikiza hii leo Newcastle anapigwa, akasema kwamba hapana, Papa Rocho akasema kwamba tu Mobimba Bank whatever.
Naam. Ndio.
Lakini baada ya mechi akasema kwamba mechi ambazo zimesalia kwa Arsenal atapata ushindi. Na hilo najua shabiki wa Man United ufurahi, lakini
Napenda. Mimi actually nataka Arsenal wabebe kikombe.
maana kufanya ligi imekuwa imesisimua.
Sana. Sana.
Maana hao ndio wanapatia City ile mchecheto fulani.
They deserve it. Sana. Ndio. Na pia huyu Guardiola ajue kwamba ile Premier League sio mchezo mchezo hivi kwamba atakuja abebe tu kila ligi kila ni yeye tu.
Kila mara tu.
Maana alipopiga na Leeds United 2-1.
Ndio.
Lakini mechi ilikuwa haikuwa katika dakika za mwisho zile.
Leeds wali yes.
Leeds alikuwa anamsukuma sana huyu mwana City.
Sam Allardyce alifanya kazi nzuri.
Kwa hivyo ndovu watapanda mti tena.
Ndovu sasa hivi si kwamba atapanda mtu, sasa hivi anajaribu kupanda, maana yake anakwea.
Na Nakwea. Okay.
Hivi karibuni utaona kwa ametoa kichwa, lakini shida ni kwamba City pia inategemea iwapo atateleza. Lakini mimi nakwambia Bill Mia, uwezekano mpo leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Uwezekano upo wa ndovu kupanda kukwea mti.
All right.
Asante, tukutane tena.
Shukran sana. Anaitwa Lucky Heriano.
Mambo.